La ukosefu wa vyoo bora katika shule ya sekondari Wajengewe imekuwa ni changamoto kubwa inayowakumba wanafunzi wa shuleni hapo. Taarifa kamili kusoma kwenu na Zebedayo Elastomali. Shule ya sekondari Wahurumie ni moja kati ya shule yenye changamoto kubwa ya uhaba wa maji kwa muda wa miezi 9. Kutokana na changamoto hiyo imewafanya wanafunzi kutembea umbali wa kilomita 5 kutafuta maji hayo. Walizungumza hayo wakiwa kwenye kikao cha wanafunzi na kubaini kuwa tatizo hilo linawaathiri wanafunzi hasa wa kike wanaoishi shuleni hapo. Hii inathibitisha kuwa tatizo hilo ndilo chanzo cha wanafunzi kujikatia tamaa na kupoteza malengo yao. Mwanahabari wetu Tunaumia ana taarifa zaidi.
Nikiripoti katika shule ya sekondari Wahurumie, nimejaribu kuzungumza na baadhi ya wanafunzi kuhusu changamoto ya shule yao inayowakabili kulingana na ukosefu wa maji katika shule hiyo. Ngoja tujaribu kumsikiliza wanasemaje. Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Nikodem Sauli, nasoma kidato cha kwanza.
Je, unaweza kuelezeaje kuhusu changamoto ya ukosefu wa maji shuleni kwenu?
Kusema kweli, hapa shuleni kwetu tuna changamoto ya maji, yaani hadi tunalazimika kusimamisha vipindi vya darasani, tunafuata maji kule mbali kabisa, yaani tunatumia kilomita 5, na ukiangalia vyoo vyetu ni vya kufresh na maji hatuna. Kwa hiyo tunalazimika kusimamisha vipindi vya darasani, tunafuata maji yapo mbali kama kilomita 5 hivi.
Hivyo wewe ulikuwa unataka kusemaje labda?
Yaani mimi nilikuwa nataka kusema, yaani wakuu waangalie hili tatizo, kwa sababu hili tatizo litatupelekea hadi kufeli mitihani, kujikatia tamaa katika masomo, maana muda hautoshi, tunaenda huko kutafuta maji wakati vipindi vinaisha.
Okay, tumemsikiliza mwanafunzi. Ngoja twende kwenye upande wa vyoo tusikilize anasemaje.
Tumepata taarifa kutoka kwa mwandishi wetu na sasa tunaingia. Tatizo la ukosefu wa vyoo bora katika shule ya sekondari Wajengewe imekuwa ni changamoto kubwa inayowakumba wanafunzi wa shuleni hapo. Kutokana na changamoto hiyo imewafanya wanafunzi kuishi kwa wasiwasi, kwani milipuko mikubwa ya magonjwa hasa misimu ya mvua huweza kutokea. Hii inathibitisha kuwa wanafunzi walio wengi huchafua mazingira yao kwa kujisaidia vichakani hata nyuma ya majengo yao, ambapo ni kinyume na taratibu zilizowekwa. Mwandishi wetu Msaada Utolewe ana taarifa zaidi.
Nikiripoti katika shule ya sekondari Wajengewe, mimi ni Msaada Utolewe. Naomba nisikilize mwanafunzi huyu kuhusu changamoto ya ukosefu wa vyoo katika shule yao anasemaje. Wewe unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Gadius Matayo, nasoma kidato cha pili.
Jaribu kuzungumzia namna shule yenu changamoto za vyoo zikoje labda.
Kabisa. Vyoo imekuwa ni changamoto kubwa sana katika shule yetu, maana tumekuwa tukichafua mazingira sana, na ukizingatia vile ni vyoo vya kufurashi, isitoshe vimejaa, tunapandisha mizigo juu ya mizigo, kwa mule kujisaidia inakuwa ni hapana, kwa lazima tukachafue mazingira.
Sasa kwani wewe waka unaenda kujisaidia wapi?
Kwa sababu vyoo ni vichafu na mimi na lazima nikajisaidia kichakani.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa wanaojisaidia kichakani
kabisa. Mimi ndo wa kwanza.
Na huoni kujisaidia vichakani kama unaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa labda kama vile kipindupindu na kadhalika?
Kipindupindu naweza kusababisha, lakini je, kile choo nacho kilichojaa?
Sasa wewe unasemaje?
Sasa mimi nikajisaidia sehemu chafu wakati porini papo?
Kwa hiyo ndio lengo lako hilo, yaani unataka usababishe magonjwa?
Hapana, sio lengo langu. Vyoo vikiwepo nitajisaidia mule, sitachafua mazingira.
Okay, tumejaribu kusikiliza na baadhi ya wanafunzi kuhusu changamoto zao za shule zao. Nikiripoti katika shule ya sekondari Wajengewe, mimi Msaada Utolewe.
Bila shaka tumepata taarifa kutoka kwa waandishi wetu wa habari. Kufikia hapa ndio mwisho wa taarifa ya habari. Mwandaaji ni mimi Zebedayo Elasto Mali. Tukutane siku nyingine. Asante sana.
Asante sana, asante sana.